بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. نعم. قال الشيخ ومن شرطه أن يكون متصلا بالكلام. Sio tufika sasa sharti nyingine ya istithna. Akwambia miongoni mwa masharti ya istithna, akwambia an yakuna muttasilan bil kalami, ni iwe ile istithna imeshikana na nini? Na yale maneno. Sio useme mfano jaa Zaid, kisha unyamaze siku mbili tatu nne tano, kisha useme illa fulani. Sawa. Nasema sio mtu ndio hivyo alivyosema, mmetoa mfano sio? Yaani mtu subhanallah, jaa Zaid, afwan, jaa tullab, baada ya dakika tano kwambia illa Zaid, haiswi. Fala budda an yakuna muttasilan bil kalam. Taban al-ittisal al-urfi, al-ittisal al-urfi yani urfan, hatuweki ati dakika kadhaa. Maana angalia hata mkisimama sekunde 10 kikawaida takwambia mfano, yani mtu anasema jaa, yani yule mimi namdai shilingi 100 ama yeye anidai shilingi 100, shaka nyamaza bila sababu yoyote. Kisha baada ya dakika moja akasema isipokuwa 10, imesihi? Ambaye haikusihi. Ile isipokuwa 10 haifaidishi kitu kama ambaye hajafanya istithna. Sawa? Lakini mara nyingine mtu anaweza kusema yule yuandai 10, kisha hapo hapo akaanza labda kukohoa amebanwa ikapita muda kidogo, kisha sema isipokuwa 10, kamwambia imesihi pale. Manake urfan kulikuwa na sababu imemzuia asifanye nini? Asitamke. Tumeelewana eh? Ama mtu akigugumizi, we tupata mtu akigugumizi, tulieleza mara nyingine akhe, mtu kuna herufi hiyo huwa kuna watu yani herufi fulani kigugumizi. Sasa maskini anaweza kuchelewa mtu kama yule, haina neno, haina neno. Tunaenda na urfi sisi. Sema wa min shartihi an yakuna muttasilan bil kalami. Falau gala jaa al fuqaha. Sasa lau akisema jaa al fuqaha thumma gala baada yaumin, kisha baada ya siku nzima akaja akisema illa Zaida, isipokuwa Zaid, tuambia lam yasih, ay lam yasih al istithna. Tuambia istithna yake ni yani hiyo makosa, istithna hii haisihi. Sawa? La ilaha illa Allah. Kuna kauli, na hii ni kauli dhaifu sana, nasema si lazima ziwe muttasil. Hata ukija baada ya masiku ukasema illa Zaid imesihi. Lakini hadha qaul shadh. Mkisoma Luma mtaona kauli ya nani na kwa nini anasibishwa. Takriban kauli hii anasibishwa na Ibn Abbas. Ati Ibn Abbas, lakini maulama wengi wamesema la la, hii kauli haisihi kwa ni Ibn Abbas wa fi kalam. Lakini kauli shadh. Sawa. Min ashuruti lam yadhkurha Sheikh. Na sharti Sheikh hajataja hapa. Na hii sharti mbili hajazitaja ambazo tutazitaja. Ya kwanza na hii muhimu, an yanwiya al-istithna qabla al-faragh min al-mustathna minhu. An yanwiya al-istithna qabla al-faragh min al-mustathna minhu. An yanwiya, yani huyu mzungumzaji, an yanwiya al-istithna, au ametia nia istithna qabla al-faragh min al-mustathna minhu, kabla ya kumaliza kutaja ile mustathna minhu. Yani mfano, bwana wewe wanidai shilingi 10, mustathna minhu ni ipi? Shilingi 10, sio? Sasa mimi nikisema wewe wanidai shilingi 10, kisha hapo ndo nikakumbuka isipokuwa 8, isipokuwa madamu yani nafaa kutiania ule wakati kabla sijamaliza shilingi 10. Lao nkatiania ya istithnai baada ya shilingi 10 haisihi. Nimetamka mimi wanidai shilingi 10, kisha baada ya nishasema shilingi 10 ndo nasema ati isipokuwa 8 ama isipokuwa dala, haisihi. Fayushtaratu an yanwi al-istithna qabla al-faraghi min al-mustathna minhu, kabla amalize ile mustathna minhu. Sawa? Haya. Ha?
فراغ المستثنى فراغ من
Min al-mustathna minhu. Min al-mustathna minhu.
Kitu andika alikuwa andika nini? Ajibu. Haya, la ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Na katika masharti pia wa an yakuna alistithna'u min mutakallimin wahid, wa an yakuna alistithna'u min mutakallim wahid, yule mwenye kufanya istithnai ni mmoja, ile yote ile ibara yote yotoka kwa mtu mmoja, sio subhanal khaliq. Aje Zaid aseme jaa at-tullab, kisha aje mwingine aseme illa Zaida, aje mwingine aseme illa Zaida. Yusih. Naam, an yakuna al-istithna'u min mutakallim wahid. La ilaha illa Allah muhammadur rasulullah. Illa fi sura idha kana an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa alladhi yastathni, ikiwa ni maneno ya bwana mtume na Mwenyezi Mungu ndo yani aya imekuja kisha bwana mtume akaja akaleta istithna, tunaambia pale haina neno, mutakallimani mukhtalifani, Mwenyezi Mungu na bwana mtume, lakini imekubalika kwa sababu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam huwa al-muballigh, sio huwa alladhi yuballighu anillah fala ishkala fi dhalika illa idha kana min an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sawa. Sasa aenda kwenye masala mengine, anasema wayajuzu taqdimu almustathna ala almustathna minhu. Hii ni masala tu, yani mengine yametaja. Anasema inajuzu kukadimisha mustathna ala almustathna minhu, yani wewe waweza kusema jaa tullabu illa Zaida, sio? Sasa waweza kusema illa Zaidan, jaa illa Zaidan at-tullabu, waweza, haina wamekuja isipokuwa Zaidi wanafunzi, haina. Akwambia nahu ma qama illa Zaidan ahadun, ma qama illa Zaidan ahadun, hakusimama isipokuwa Zaidi mtu yoyote. Ahadun ni mustathna minhu, sio? Asli ilikuwa ma qama ahadun illa Zaida, sio? Ma qama ahadun illa Zaida, na khiyar waweza kusema ma qama illa Zaidan ahadun au ma qama ahadun illa Zaida, haina neno. Wayajuzu alistithnau min aljinsi kama taqaddama, na inajuzu kufanya istithnai kwa jinsi moja, yani aina moja, sawa? Jinsi moja, aina moja. Yani ukisema jaa tullabu illa Zaida, maana yake Zaidi ni jinsi ya nani? Jinsi ya tulab, madhbut. Hiyo yajuzu. Wa hadha huwa al-asl, wa hadha huwa al-asl. Akwambia shekhe wa min ghairihi, yani yajuzu min aljinsi wa min ghairi aljinsi, yani inajuzu ukafanya istithnai na iwe ile mustathna haitokamani na ile jinsi. Nahu jaa alqaumu illa alhamir, kwako ni himar. Jaa alqaum, wamekuja watu, illa alhamir, isipokuwa punda. Sasa punda katika watu? Punda katika watu? La, punda si katika watu, punda si jinsi ya watu, kwa hivyo haina neno, lakini bado inasihi, sawa. Na hii inaitwa al-istithna al-munqati'. Hadha yusamma al-istithna al-munqati'. Hii istithna hii inaitwa al-istithna al-munqati'. Unaweza kuweka nini pale al-istithna al-munqati'. Na katika Qur'ani imekuja, sio? Idh qulna lilmalaikati isjudu li Adam sajadu fasajadu fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una, sio? Illa Iblis. Ha, Iblis ni katika malaika? La, nakwambia hii ni istithna munqati'. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema shekhe, washartu almukhassisu yajuzu an yataqaddama ala almashruti, na sharti yenye kuhasisisha, si amezungumzia istithna, sio kwa upana kidogo. Sasa ameenda kuzungumzia sharti. Si tulisema katika istithna muttasil ya pili ni sharti? Mkumbuka ama mmesahau? Tulisema kwanza falmuttasil alistithna washartu wataqyid bisifa, istithna muttasil, sio? Sasa akaeleza istithna, sasa anaeleza sharti. Ni kidogo kidogo hizi sharti na taqyid bisifa hata hatueleza sana. Akwambia wa shartu almukhassis, na ile sharti yenye kukhasisisha, akwambia yajuzu an yataqaddama ala almashruti, inajuzu ifanye nini? Itangulie ile sharti, inajuzu itangulie, haina neno. In kana kadha fa kadha, in haina neno. Akwambia nahu in jaaka banu Tamim fa akrimhum. Manake asli ni hivi, akrim bani Tamim in jauka, sio? Wakirimu banu Tamim, hiyo ni am, sio?
Kisha ikafanya takhsisi injauka, wakikujia wewe. Kwa hivyo wale watakaokuja ndio watafanya nini? Utawakirimu. Hiyo ni takhsis. Umefanya takhsis kwa nini? Kwa sharti. Je, ile sharti tunaweza kuikadimisha? Ndio, waweza kukadimisha. Waweza kusema injauka banu Tamim, injaaka, afwan, injaaka sio injaaka banu Tamim faakrimhum, wakija kwako wewe watu wa Tamim basi wafanye nini? Wakirimu, sio? Na mfano la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Katika Qur'an anasema Mwenyezi Mungu jalla jalalu, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghayrahu. Fa in talaqaha, akimtalika, fala tahillu lahu, basi si halali yake yule mwanamke, min ba'd, toka ule wakati, hatta tankiha zawjan ghayrahu, mpaka yule mwanamke la ilaha illallah muhammadur rasulullah aolewe, ama yeye aoe. Hata tankiha, unajua asli ni kwa mume anaoa na mke anaoa, eh? Unaona sasa? Yaweza kusema mke ameoa hapa, hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka huyu mwanamke aoe mume asokuwa yeye. Taban almuradi yani aolewe, sio sawa? Kisha asema wal muqayyad bisifa, naweza koma hapa, sio? Wal muqayyad bisifa manake kidogo ina maelezo, si mingi lakini ina maelezo ina. Sawa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.